Mange Kimambi ameweza kushusha hapa bonge moja la gazeti, maana huu tukisema ni ujumbe, unaweza usiingie kwenye ujumbe kwa sababu ya urefu wake. Hili ni gazeti. Mange Kimambi bwana ameandika hili gazeti kwenda kwa Zuchu na Nandy na wasanii wote kwa ujumla. Tunafahamu jinsi ambavyo sasa hivi msanii yoyote akiposti zile comment ambazo nyingi kweli kweli ni wanawakataa. Utasikia bwana hatutaki mara sijui nini hivyo. Watu ni kama wanadai kwamba wamewasusia hawa wasanii kwa namna moja au nyingine, na hasa kuna watu ambao wanasema kwamba Disemba hii ni Disemba ambayo wasanii waga wanatoa ratiba za show na nini, lakini awamu hii wanaahidiwa kwamba hawa wasanii bwana hawatakiwi kabisa kufanya show. Hawatakiwi kufanya show. Ndio maana hata Harmonize alipoposti para lile na kusema kuwa amenyoa kwa sababu ya kumwenzi Raila Odinga, watu wakasema jamaa amekimbilia, anataka kuchukua au kupata sympathy kutoka Kenya ili akapiga show huko, kwa sababu anaona huko Tanzania mambo bado hayajakaa sawa. Sasa ni hivyo, yani watu wanazungumza hivyo, yani ni kama hawa wasanii kwa sasa kidogo wamepewa migongo na mashabiki zao. Sasa Mange Kimambi baada ya kuona Zuchu kafanya zile birthday party yeye pamoja na Diamond sasa, zile birthday party kwenye mayachi party, kwenye club party, party pia za nyumbani na mambo kadha wa kadha, lakini pia Zuchu akaachia wimbo wake wa Reason, na Nandy pia hivyo hivyo, na yeye akafanya kibao kata, wasanii wakafurika pale wakaenjoy wakafurahi. Sasa Mange Kimambi amekuja hapa na kuwazungumzia hawa watu, ambapo yeye anadai kuwa ni wanatafuta attention ya wananchi kwa sababu anaona wananchi, wameona wananchi ni kama wamewakataa, sasa wanatafuta attention ya wananchi kwa mujibu wa Mange Kimambi, kwamba hizo party ambazo Nandy pamoja na Zuchu na Wasafi kwa ujumla kina Diamond wanafanya hayo mapati ni kwa sababu ya kutafuta attention za wananchi. Sasa Mange Kimambi anasema Watanzania na waita mara tatu, msikubali kuwarudisha wasanii mjini. Msikubali kuwarudisha wasanii mjini. Sasa hivi wanatapatapa kwa kila njia ili warudi kwenye attention za wananchi, ili waanze kupiga show tena, ili waweze kupata pesa zenu. So msiwaruhusu kwa hilo. So anasema kwamba wasanii wanatapatapa kwa sasa hivi kwa kila njia, ndio maana sasa hizo party zinafanyika, yacht party, club party na zingine, kibao kata na zingine. Mange Kimambi anasema ni kwa sababu wanatapatapa ili waweze kurudisha attention za wananchi, ili waweze kupiga show tena, ili waweze kupata pesa za wananchi. Anasema msikubali kuwarudisha hawa kwenye trending ya aina yoyote ile. Msikubali kuwarudisha hawa wasanii kwenye trending ya aina yoyote ile. Anasema nimeona juzi Nandy anafanya kibao kata. Kweli kabisa, kwa hali kama hii wasanii wanaonekana hawana time kabisa, eti ndo kwanza wanafanya vibao kata. Anasema kwa hali kama hii kina King'ang'a wako bize kulambana ulimi kwenye mabirthday party. Yaani Nandy na Zuchu wameonesha kabisa kuwa hawako na wananchi. Anasema ni kama hawaungani na wananchi. Sasa hapa maana yake ndo hivyo amezizungumzia hizo party, kwamba party ya Nandy na party ya Zuchu, anadai eti King'ang'a na yuko bize kulambana ulimi. Haya. Anasema show za siasa kwa sasa zimeisha, ni mpaka miaka 5 zijazo. Sasa wanahitaji show za wananchi ili wale wanahitaji kuwatumia tena kupata pesa mpaka pale show za siasa zitakapokuja tena. Msikubali kufanywa hivyo na hawa wasanii. Anasema kwamba sasa hivi ifanyike kampeni ya kuunfollow page zote za umbea zinazo watrendisha hawa wasanii ili anasema kwamba ili mkae nao mbali kabisa. So maana yake peji zote za umbea.
Ambazo zinawaposti hawa wasanii. Mange Kimambi anasema ifanyike campaign ya kuzi unfollow hizo peji. Anasema haki sijawahi kuona watu waliokosa haya na huruma na mafansi wao kama hawa wasanii wa Tanzania. Kibao kata, kibao kata, kibao kata kwenye hali kama hii, mtu anafanya kibao kata na birthday party. Yaani kwa kifupi ni kama wamekaa mbali na wananchi wa Tanzania. Najua kuna wengine mnatafuta some kind of entertainment ili kupunguza stress na kwamba ili kupunguza stress juu ya hiki ambacho nchi inapitia. Anasema hatuwezi lakini tufanye yote na sio kuwasapoti hawa. Hatuwezi tukawasapoti hawa ambao hawatuungi mkono. Anasema sisi pia tutakaa nao mbali vile vile. So ni ujumbe ambao Mange Kimambi ameweza kuandika. Na mwishoni kabisa hapa akasema Watanzania ni lazima muachane na wasanii. Ni lazima muachane na wasanii. Kila mmoja afanye mambo yake. Do, ni hatari kweli kweli. Ni hatari kweli kweli. Mange Kimambi anazidi kuwakandia wasanii. Anasema wasanii hawa bwana, haiwezekani tukiwa nchi katika majonzi, wao wanafanya vibao kata. Wao wako busy kufanya vibao kata. Mange Kimambi anasema hawa wasanii hawa, hiyo ni mbaya, hiyo haikubaliki. Hebu niambie hapo kwenye maoni, kwenye comment section una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Mange Kimambi amekisema juu ya wasanii? Wasanii mbona hali zao sasa zitazidi kuwa mbaya?